Ana kiu ya ibada? Ni nani ambaye ananitii mimi? Ni nani? Mtu mwenye moyo wa ibada haimizwi kuenda ibadani. Mtu mwenye moyo wa ibada hasisitizwi kuwahi kama ni vipindi vya ibada, hasisitizwi kwa sababu kiu ya ibada iko ndani ya moyo wake. Mimi wakati mwingine wanajitolea, mimi mfano mimi mwenyewe. Wakati mwingine nilikuwa naongea mpaka na rafiki zangu ambao tuko nao hapa. Wakati mwingine nilikuwa naongea na baba. Nina changamoto pale kazini ninapofanya kazi. Changamoto nyingi sana. Unajua ukiwa chini ya mtu wakati mwingine watu wa Mungu ni changamoto. Inahitaji nguvu ya Mungu sana. Yaani mtu anataka, yani unafanya kazi lakini mtu anataka akuzuie mpaka muda wa ibada. Yaani sasa nianze kuabudu kazi. Jina la Bwana litusaidie. Kwa sababu nimeshazungumzia hapa nikasema kitu chochote kile ambacho yani muda mwingi ukakosa kabisa hata muda wa kutafakari Mungu, hicho kitu ndio ambacho wewe unakiabudu. Sasa nakutana na mimi na changamoto kama hiyo. Unajipanga kwenda kanisani, unaambiwa usiende. Usiende kanisani. Huku ratiba umeshampa, mimi juma ngapi nitakuwa kanisani, siku hii nitakuwa kanisani. Alafu mtu anatumia cheo chake, mimi mkurugenzi, hutaenda kanisani, utakuwepo hapa kazini. Jina la Bwana litusaidie. Lakini moyo wa ibada, moyo wa ibada ise. Unajua tunaposoma habari za kina Shadraka, Meshaki na Abednego, tunasoma we study oh we learn like a story oh, yaani tunasoma kama vile story fulani hivi za Abunuwasi, wengine watu tunasema, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa halisia. Wanapoambiwa kwamba abudu hii hapa sanamu, abudu na usipoabudu unatupiwa kwenye tanuru la moto. Kila kitu kilikuwa ni kitu halisia, sio kwamba ilikuwa ni story. Sasa imagine ni wewe sasa, tutolee mfano au ni mimi mwenyewe. Anasema usipoabudu, usipoabudu hii sanamu, moto lazima uingie kwenye tanuru la moto. Moyo wa ibada ulikuwa na kina Shadrach, moyo wa ibada ulikuwa na kina Meshach. Wakati wanaambiwa mtatupiwa kwenye tanuru la moto, wao wakasema iwe iwe isiwe, tutupiwe tusitupiwe, kama Mungu amependa kwamba tuungue kwenye moto, hata tusaidia, hata tukiingia kwenye moto, basi iwe hivyo. Moyo wa ibada ulikuwa ndani. Jina la Bwana litusaidie. Mbona kwenye kazi zetu tunatetemeka? Mbona kwenye kazi zetu tunatetemeka? Sitafanya kitu hiki. Mbona sitafanya kitu hiki? Nifanye nikimbia haraka haraka, nikafanye nikaweke mambo sawa. Lakini mambo ya ibada we take it easy. Tunachukulia vitu vyepesi sana. Yaani ibada wakati mwingine watu wengi wengine anachukulia ibada kama yani ni kama ratiba fulani tu ya kawaida, ni kama kuhudhuria vikao vya vikoba wakati mwingine. Yaani anaona ibada ni kama kitu cha ziada sana. Lakini Mungu anahitaji heshima sana mbele zake. Sasa nilikuwa nazungumzia habari za kazini ambapo mimi nafanya. Mimi nikamwambia, yani mimi sio, yani mimi bila kufanya ibada haiwezekani. Yaani kama ndio hivyo basi kazi tuseme tufanye nini? Kazi imenishinda yeye. Sasa mtu kama mimi ambaye nimekulia ibada. Unajua wakati tuko wadogo kidogo tulikuwa tunajanja janja kidogo. Unajua udogo changamoto sana wakati ndio tunakuwa kwa. Unaingia kanisani lakini unaingia tu kutimiza wajibu kwamba baba ajue kwamba umeenda kanisani. Kwa hiyo tukawa tunaingia, wakati mwingine unatafuta njia ya kuchomoka. Unaangalia hivi baba ananiangalia kule mbele kanisani kama yupo, unachungulia. Au mama ananichungulia. Unakonyezana. Twende tutoke. Unatoka, unaondoka, unaenda kucheza. Kwa wakati ule kulikuwa hakuna kuelewa nini maana ya ibada. Na wengine mwingine anakuja kanisani ili mtu fulani amuone. Asipokuja mtu fulani kanisani, yeye haji. Mwingine mchungaji akiondoka kanisani anasema mchungaji leo hata niulizia na mimi leo siendi kanisani. Watu wapo wa namna hiyo. Jina la Bwana litusaidie. Wapo watu wa namna hiyo, yani anaenda kanisani ili mtu fulani amuone. Sijaenda siku mbili tatu, mzee wa kanisa asiponiona sasa hivi ataniuliza. Lakini ibada huko iko moyoni. Yaani ibada inatakiwa iwe kila sehemu inapokuwa. Mimi nikamwambia mkurugenzi, yani kama ndio hivyo, yani mimi toka nimekuwa Yaani nimekulia katika mazingira hayo. Yaani ni kama vile unamtoa chura unataka umpeleke kwenye nchi kavu, kwenye maji, unataka umpeleke nchi kavu. Wewe mnategemea nini hapo watu wa Mungu? Huyo chura lazima atakufa. Automatically huyo chura lazima afe. Nikamwambia mimi ninapofika hapa ofisini nilitoa utaratibu kwamba mimi tukaongea naye kabisa. Siku ya kwanza kabisa tukaongea, mimi ratiba yangu ya ibada iko hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati mwingine ni muda wa kupata kitu chochote. Unajua kuna majaribu kazini watu wa Mungu. Kuna majaribu sana. Unataka upate haki yako, anakuambia kwamba kwani uko kanisani unakofanya au huduma unazofanya hawakulipi? Hiyo siku niliwaza nikasema Mungu aingilie kati sana. Yaani mtu akiwa na kitu anakuwa na dharau, yaani anajiona tayari aishakuwa Mungu tayari. Jina la Bwana litusaidie sana. Lakini mimi nikamwambia, na anafahamu kabisa, nikamwambia mimi ibada siwezi nikakosa ibada. Yaani ratiba za ibada mimi kwangu ni mwiko. Yaani wewe gusa vitu vingine, ila mimi ratiba kwangu za ibada lazima ibada nihudhurie. Lazima nihudhurie. Sasa mtu wa Mungu, kama umemwondoa mtu ofisini kwako kwa ajili ya kukosa uaminifu na ukamtafuta mtu ambaye unasema nitapata mtu ambaye hela nyingi, unajua mataasisi makampuni yanahitaji uaminifu. Hata mtu amefanya ubadhirifu mkubwa, unatafuta mtu ambaye hatafanya ubadhirifu. Alafu unamtafuta huyo mtu, alafu unataka asiende na ibada. Hivi kuna mwaminifu ambaye hasali? Wewe watu wa Mungu, kuna mwaminifu ambaye hasali? Sasa umenitafuta nikuendeshee kazi hapo ofisini kwako, hela zisiibiwe, mambo yako yaende sawa. Kama ulikuwa na pasenti fulani zilikuwa ziko nyingi, umeniweka nikusaidie kwa eneo hilo kwa muda fulani, bado unataka uninyime na ibada. Maana yake na mimi nikuibie sasa, si ndio? Maana halisi ndio hiyo. Mimi nikamwambia haiwezekani. Siku moja amekuja na wakili mmoja wako naye nilifanya naye kazi Mbeya. Wamekaa pale tena wananiweka kikao. Wananiambia, mdogo wangu, unajua sisi kama ni kanisa, kanisa lilianzia kwetu. Watu wanakufaga na umaskini. Yaani watu wanaosali sana wanakufaga na umaskini. Mimi nakwambia mdogo wangu, yaani kama kusali, yaani haunizidi kitu. Sikiliza maneno ambayo anasema. Na mimi hiyo siku ni ya rekodi, maana nilikuwa naongea na mara nyingi naongea pia na wazazi wangu, naambia wazee, mimi nina changamoto, zidi kuniombea. Kwa hiyo rekodi nilishairekodi, wakati mwenyewe nafikiria. Kwa anasema kwamba mimi kama ni ibada, yaani kama ni ibada dogo, mimi nimesali sana. Mimi nimesali sana. Yaani huwezi ukasali sana ukafikiri utafanikiwa. Sasa unaweza kuuliza, wewe ulisali sana kwa mantiki ipi? Wewe kama ulisali sana ukamwona Mungu kwako hajakusaidia, sio mimi. Mimi maisha yangu mimi ni ibada. Nimetoka mdogo nipo mkubwa ni ibada. Sasa wewe unatakaje? Jina la Bwana litusaidie. Jina la Bwana litusaidie. Mimi kwa kweli, mimi hapa sijisifu, ila nasema tu kweli. Yaani huwezi ukaninyima mimi muda wa kufanya ibada, yaani kwa kazi yoyote. Na nilishamwambia Mungu kabisa. Yaani mimi huwezi ukaninyima muda wa ibada. Na wakati mwingine labda ndio maana Mungu alinipa hata keria ambayo nasomea. Sababu sitaki, yaani mimi unipangie ratiba. Sipendi mtu anipangie ratiba. Yaani usinibane. Usitake wewe kuwa Mungu mtu. Sasa mtu anataka kuwa Mungu mtu. Wakati mwingine niko na maombi, kuna wakati fulani nilikuwa na maombi tunafanya kule, nilikuwa na maombi ya mfungo mwezi fulani wa 7 siku ya 8 huko. Nilifanya kule kazi, muda umefika Jumatatu. Ratiba inafahamika na kuwa kanisani. Nimefika hapa nashangaa amepiga simu. Gamalieli uko wapi? Ah, niko kanisani. Unafanya nini? Kanisani unafanya nini sasa hivi? Watu wa Mungu kanisani wao tunafanya nini? Sasa mtu eti ananiuliza, amechukia kabisa, amepanic. Kanisani unafanya nini muda huu? Fanya haraka nirudishie kompyuta zangu, njoo mapema. Hiyo siku tulikuwa tunaenda kutegemeza siku kwa mwezi, tulikuwa tukutana na mwenyekiti Jofu hapa. Nikamwambia mtumishi, nimekutana na janga hapa, ngoja nikarudishe kompyuta zao mara moja. Jina la Bwana litusaidie sana. Lakini mimi nikamwambia, nikawaeleza kabisa ile siku wako wameniweka, nikamwambia, yani mimi na ibada hakuna kitu kinaweza kikanitenganisha na ibada. Ananiambia, Gamalieli unaongea kwa dharau sana Gamalieli.
Nikamwambia hamna, siongei kwa dharau, huo ni uhalisia. Siwezi nikaacha ibada mimi. Siwezi nikaacha ibada. Kaniambia yani Gamalieli sijui unachojiamini ni nini? Au nyumbani kwenu ni matajiri sana eti? Gamalieli, hivi nyumbani hivi unajiamini nini Gamalieli? Kwamba kwani ni matajiri sana. Mambo yote haya yanaondolewa kisa unataka kumfanyia Mungu ibada. Unajua ibada ina vita. Ina vita. Lakini mimi nikamwambia mimi ibada lazima niende ibadani. Mpaka leo nipo. Na hawezi wakanizuia kwa lolote. Huwezi ukanizuia mimi kufanya ibada. Na unajua hata kuanzia leo akisema Gamalieli usione kanisani, mimi nitamwambia haya, chukua kabrasha zako, vitu vyako hivi hapa. Asante kwa kazi. Nashukuru tumefanya kazi wote pamoja. Jina la Bwana litusaidie sana. Nataka nikuoneshe umuhimu wa ibada. Ibada ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote kwenye maisha ya mtu. Lazima uweke ibada iwe kipaumbele chako. Unapokuja ibadani, njoo abudu Mungu, nyenyekea mbele za Mungu. Mawazo yote peleka nje. Ondoa kabisa hayo mawazo ulionayo. Unapokuja mbele za Mungu, nyenyekea. Hakuna mtu mwingine wa kumwabudu zaidi ya Mungu. Yaani tumepewa Mungu ili tumwabudu yeye peke